Majina ni Joseph Asamba. Nataka niambie mandugu zangu Waluhya wa Western ya kwamba wakati imefika tufungue macho. Kitambo Waluhya walikuwa wamepotea na walikuwa wanapotezwa na viongozi ambao hawana ajenda, lakini venye naona tunaongea na Waluhya polepole polepole, naona wameanza kufunguka akili. Kuna watu Kenya hiyo wameanza kuogopa kwa sababu Waluhya wanaanza kuona mbele. Na mimi nataka niambie Waluhya, uongozi ambao inakuja after William Samoei Ruto ni ya Mluhya. Wacheni kudanganya, wacheni kuharibia. Musalia Mudavadi is our next president. Wachana watu wanawadanganya tu ati oh, sijui nani atachukua, nani atachukua. Wachana hiyo mambo ya kando kando. The next president of Kenya ni Musalia Mudavadi. Tusiache mtu ambaye ako na uwezo. Unajua kuna ng'ombe ya kike. Ng'ombe ya kike ikikuja hapa isimame, tuko na tundama twa kiume, unaona tunainua miguu tunapandilia hiyo ng'ombe. Unapata hii ndama ya kiume inaweza pandilia juu, lakini haiwezi ingiza kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu haitoshei pale. Wakina Natembeya ni zile ndama za kiume rukulanga ruhunwa rukabusunda, yaani tu vitu ambazo hatuwezi, they cannot fertilize. They can make a lot of noise but no fertilization. Sisi tuko na a bull ambayo iko very mature. This bull can fertilize any female. Therefore, and that bull is Wycliffe Musalia Mudavadi. Sasa wewe unatuambia tufuate Natembeya. Natembeya akupeleke kwa Wamunyoro. Wamunyoro atakupatia nini? Mimi saa hii sijakataa Ruto aende. Lakini kuna mambo ambaye Ruto ameahidi Waluhya na ameahidi Wakenya. Akitekeleza hata leo, nitamwambia kesho ende. Kule nyumbani William Ruto, sisi saa hii mimi natoka Kakamega Ikolomani. Kuna ile njia ameanza kujenga. Inatoka Lusui, inaingia Mulele, inaenda Wangulu mpaka Vokoli. Hiyo barabara ati mimi nianze kusema Ruto must go na hiyo barabara haijaisha, naweza kuwa na kichwa mzuri. William Ruto amepanga ya kwamba anataka kutujengea viwanja za mpira. Na saa hii ukiangalia sporting activities katika nchi yetu ya Kenya, it is very high. Kenya hii saa hii the rate of production, food production, it is very high. Saa hii we are not importing any food from outside. 2 years ago we were importing 100,000 metric tons of sugar. We were importing maize. Saa hii hatu import hizo vitu. We are now discussing our own production. Tunasema kwamba ongeza bei. That is why America imeanza kuwa na wasiwasi na Ruto. Kwa sababu tukipatia huu Ruto miaka ingine 5, we will not be importing anything including mtumba. Cotton itapandwa hapa, tutatengeneza nguo zetu wenyewe hapa. Kuna president wawili Afrika peke yao ambao wako targeted. It is William Ruto na Traore wa Burkina Faso. Hao watu wanataka kutuondoa kwa wazungu kabisa. Na mzungu, ukiona tu mtu ambaye Amerika inakataa, ujue huyu mtu ameanza kuwatishia. He is a threat economically to the US. Therefore it is now our time tukuamilie huyu William Ruto aache nchi ikiwa katika mahali salama before tuanze kusema oh, sasa wewe surely angalia huyu mtu wa fitina, mtu wa Mount Kenya ako tu kwa Amerika, fitina tu, hakuna kitu ya muhimu anazungumzia, fitina tu. Oh, sijui Raila anadanganya watu. Oh, sijui huyo anafanya nini na Al-Shabaab. Sijui hiyo ni fitina. Let us have an economical discussion on the ground. Let us have an economical discussion wakati tuko nje. Na mimi naulizanga nyinyi, wewe before useme kwamba William Ruto hafanyi kazi, ask yourself, unaongeza nini katika uchumi wetu ya Kenya? How are you helping our economy to grow? Wewe as an individual. William Ruto ameleta empowerment. Na mumeona watu wa one time wamejaza hiyo State House, which means they are wana discover kwamba William Ruto anafanya kazi. Wale watu ambao walikuwa wanafuatafuata Gachagua, Gachagua wako US, walienda wakajaa State House. Gen Z mlikuwa mnasema mnataka State House, mliingia. Si mungefanya kitu yenye mlikuwa mnataka kufanya wakati mwingine? William Ruto ni mjanja, aliwajaza huko akasema si mlikuwa mnataka State House, akawajaza na akawapatia mchele wakameza.
Soda.
Wakatoka huko wamefurahia. So hao ndio watu ambao wanatuambia ni 2027 watakosa kupigia Ruto kura. My friend, William Ruto ni 10 bila break. Na tulisema ikifika 2032, ikifika 2032
Spika, Nuru pia usiwache nje.
Usiache nuru nje.
Bado tutawaambia kwamba wakicheza tuongeze term nyingine moja. Kwa hivyo watu wangu wa Western, watu wangu wa Mulembe, njia ya kwenda State House inapitia hapo kwa Ruto, inaingia State House. Hii njia ya kupitia kwa Wamunyoro itakuweka upinzani forever. Nafasi ni yetu, mfunguke macho. 70% ya Waluhya washaona mbele na wanasupport William Ruto. 30% sijui mama zao walikuja nao ama ni wengine sijui ni Wapokot wanajiita Waluhya, wengine ni Wakisii wanajiita Waluhya, lakini Mluhya kamili anaona mbele, anajua kwamba the next president ni Wycliffe Musalia Mudavadi. Asante sana.